Wakristo wanaquote scripture, wanasema kwamba ishara ya dhambi ni nini? Unajua ukisoma hivyo hujasoma yote. Mkristo atahubiri ataambia hata mtu hajaokoka, "Wewe unajua kwamba ishara ya dhambi ni nini? Mauti." Anaachia hapo. Biblia haijasema tu hivyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ama nimekosea? Haijasema hivyo peke yake. Lazima tusome scripture in context. Ndio? Nimeuliza swali mbili. Mauti ni nini? Aliso wengine wamejaribu kueleza. Haya, dhambi naye ni nini? Niko bado niko katika kuelewa msingi wetu. Ukiuliza Wakristo dhambi ni nini? Ni usherati. Kwanza hiyo usherati hii. Na sisi tuna encourage dhambi. Bwana Yesu asifiwe, si ndio?
Amen.
Ehe.
Kutokuamini.
Yeah?
Dhambi ni kutokuamini.
Dhambi ni kutoamini. Ehe. Haya, acha nisikize mtu mwingine. Nisema dhambi ni kutoamini. Wakristo wenzangu. Yes?
Acha nijaribu.
Ehe.
Dhambi ni kutokuamini neno la Yesu Kristo. Kama vile umehubiriwa Injili alafu unakataa.
Okay. Nakubaliana na nyinyi lakini mnaenda mbali sana.
Oh.
Sijakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sawa. Sijakataa lakini tumeenda mbali. Tujaribu kuthink outside the box kidogo. Kwani mtihani ni ngumu sana? Yeah? Dhambi ni nini? Na sitaki mtu aniambie ni kuvunja sheria. Because Biblia nasema hata kabla ya sheria dhambi ilikuwepo. Mnisamehe Kiswahili yangu, sawa? Ukweli ama uongo?
Kweli.
Hata kabla ya sheria. Kitu ya kwanza, wakati unapoeleza dhambi ni nini, watu wengi wanaangalianga matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti. Kuna tofauti between dhambi na the fruits of sin. Huwezi sema dhambi kwanza ni matendo. Kwa sababu wakati Adam alipokula lile tunda, si ndio? Basi nini ilifanyika? Yeah? Aliacquire ile inaitwa sin nature. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio?
Ndio.
Na hapo ndo akajitenga na Mungu. Umesikia vile nimesema? Akafanya nini? Akajitenga na Mungu. Na usikiza. Kwa hivyo mauti ni kujitenga na Mungu. Mnasikiza? Nitaeleza kwa nini nasema hivyo. Mungu ni uzima. Si ndio? Acha nipatiane example. Unapochuna matawi, ukichuna matawi, if you pluck a leaf from a tree, si ndio? Wanasayansi atakwambia bado iko na uhai. Kwa sababu rangi yake ni manjano. Si ndio? Na watakwambia kwamba itakufa wakati imebadilisha rangi ikakuwa brown. I believe hii ni example inaeleweka, si ndio?
Ndio.
So ukichukua matawi mawili, si ndio? Matawi mbili, si ndio? Msijali Kiswahili yangu. Moja umeitoa tu saa hizo kwa mti, na ingine ilikuwa ishatolewa kitambo, lakini umeona imebadilika rangi. Kwa wanasayansi atasema ile imekufa ni ile ambayo imebadilika rangi, lakini ile bado ni mbichi, bado iko, si ndio? Lakini angalia, zote zimetolewa kwa mti wa uhai. Unasikiza?
Kwa hivyo wakati Adam alipokula lile tunda akajitenga na Mungu. Hiyo ni mauti, separation from God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikiza kile anasema?
Ndio.
I hope tuko pamoja, si ndio? Kwa sababu Mungu ni uhai. Kwa hivyo alipokula lile tunda alifanya nini? Alijitenga na Mungu, alitengana na Mungu, si ndio? Hiyo ni mauti. Haya, dhambi ni ile hali ya mwanadamu, sin nature. Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
si ndio?
Ndio.
Na hiyo sin nature ndio inasababisha matendo. Kwa hivyo tukianza kuuliza dhambi ni nini kwanza, Tusiangalie kwanza matendo, angalia lile hali ya mwanadamu. In fact, sisi wote ambaye tumetoka kwa Adam, mnasikia kile anasema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wote ambaye tumetoka kwa Adam tumezaliwa katika ile hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hiyo tumesettle, si ndio? Kwa hivyo ikawa ni muhimu Yesu akuje kama mwanadamu. Unaona bado narudi kwa msingi, si ndio? Yesu akakuja kama mwanadamu, akakufa kama mwanadamu. Naye kile alichofanya pale msalabani, Biblia inasema kwamba akachukua lile dhambi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akaonja mauti kwa sababu ya mwanadamu. Kwa hivyo wakati tunapoangalia dhambi, suluhisho la dhambi lilipatikana na Yesu Kristo, si kulia machozi. Unanielewa?
Ndio.
Wakati Yesu alipokufa pale msalabani, basi akadili na dhambi. Wakati alipofufuka, Biblia ikasemaje? Kwamba wale waliomwamini wakafanywa wenye haki, kwa sababu dhambi alidili nayo msalabani. Haya, tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hivyo si alikufa naye akafufuka. Mtu anapoamini Yesu mbele ya Mungu hawezi onekana kama mwenye dhambi.
Amen.
So ukiona kanisani, that's why unaona narudia msingi. Eh? So nikikuja kanisani sianzi kutafuta ni Wakristo wangapi wenye wako kwa dhambi. Unajua kuna pali anaitwaje? Nabii kutoka Ghana alikuja akaambia watu, hii roho ya kwanza hii naweza waambia kule mlikuwa jana. Watu waliposikia kila mtu akaanza kuki. Huwezi ona Mkristo katika dhambi. Kwa sababu simesema, mtu akasema hapa, akasema nini? Kwamba ndio ulisema kwamba dhambi ni kutoamini Yesu Kristo, si ndio? Kwa sababu wakati tulipoamini Yesu Kristo, hebu acha niulize, wangapi hapo wanaamini Yesu Kristo? Uko sure? Unaamini? Unaamini ya kweli? Ni maana Wakristo wengi hawajui. Kanisani uliza, wangapi ni wenye haki? Unaona watu wako hivi. Watu wajijui. Kwa sababu mtu anajiangalia anasema, jana ile maneno nilisema. Kile nilifanya juzi. Mimi ni mwenye haki kweli. Nimepatana na ndugu ambaye hata hawezi simama mbele kulead praise and worship. Mwingine aliniambia angeweza because hafai. Kaanza ni nini mbaya? Ati nilipokuwa nikiendesha gari, mtu wa pikipiki alinipita hivi karibu nimgonge. Nami nikakasirika, nikatoka, nikamwambia wewe ni mjinga, mjinga, mjinga kabisa, mjinga. Alipomaliza dhamira yake ikaanza kumhukumu. Akaona yenyewe siwezi hudumu, siwezi simama mbele wa Kristo ni hudumu kwa sababu siwezi hudumia katika ile hali ya dhambi. Kwa nini? Ni kitu ambacho amehubiriwa. Kama wewe ni mwenye dhambi, hakuna kusimama pale. Niko na macho ya kiroho naona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefanywa Kristo, wao ndio wamekuwa wenye wanakaa kuhukumu wengine. Eh? Hmm? Hao ndo Mafarisayo, nawaita 21st century Pharisees. Wacha niseme ukweli. That's why tunaongea kuhusu msingi. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndio.
Hebu acha na by then nikisema hivi, si encourage watu kusin. Si encourage dhambi. Thank God at least mchungaji wenyu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saizi mshirika kwanza kwa kanisa ya saizi, eh? Usherati ni dhambi kubwa sana kuliko nyingine. Hata afadhali uibe lakini usianguke kwa usherati. Uongo ama ukweli?
Ukweli.
Tuseme uongo. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Ukweli ama uongo?
Kweli.
Anguka kwa usherati uone vile utafukuzwa. Ya kwanza utaitwa mbele. Hmm? Ukiri mbele ya watu. Alafu atifu.
Ufungiwa cha.
But ule mtu ameanguka kwa usherati na ule mtu amedanganya, tofauti ni gani?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu ambaye amefikiria vibaya na yule mtu ameanguka kwa usherati, mbele ya Mungu tofauti ni nini?
Hakuna tofauti.
Yeah?
Hakuna.
Hizi vitu zote zinatokana kwa ile hali ya mwanadamu, si ndio?
Ndio.
Lakini Yesu alipokuja, basi akadeal na dhambi once and for all. Shida ya kanisa si dhambi. Ai, najua ukisema hivi watu watakufukuza sana. Unaona? Eh? Mahubiri ya uongo. Ameleta mahubiri ya uongo. Shida ya kanisa si dhambi. Shida ni kutolewa msingi wao. Ni kutojua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sivyo na Biblia imesema. Eh?
Ndio.
Kwa nini alikuja duniani basi? Hmm? Hata wimbo zingine watu wanaimba huamini kile wanaimba. Hmm? Alideal na dhambi wakati alipokufa pale msalabani. Akadeal na ile root cause ya dhambi. Na alipofufuka basi kwa wale waliomwamini akawafanya wenye haki. Kwa hivyo sikiza, ikiwa wewe unaamini Kristo, basi hauko kwa dhambi. Ai, mchungaji, what if na sister nani nilijua jana alifanya hii. Hmm? Unataka kuniambia Yesu Mungu yeye ni mwenye haki bado? Yes, yeye ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwenye haki. Aya, tusome Romans chapter 5. Inasema aje? Aya, mnanielewa?
Warumi 5:1. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Aya. Rudi kwanza before tuanze hiyo verse 1, eh? Rudi soma Warumi hiyo Romans chapter 4 verse 25.
Verse 25 inasema
In fact, anza unajua niko na verses mingi. Biblia ni tamu. Aki, nakwambia Biblia ni tamu. Ni tamu. Before tujue ukweli, ulikuwa kusoma Biblia unalala. Unangoja mhubiri akufungulie. But wakati apojua ukweli, wewe mwenyewe utaanza kujisomea Biblia. Bwana Yesu asifiwe, si ndio?
Amen.
Haya, acha tuanze from verse 23. Chapter 4 from verse 23.
23 inasema, walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Iko very clear kwamba alifufuka ili sisi tuhesabiwe wenye haki. Hakuna mwanadamu kwa uwezo wake anaweza kuwa mwenye haki mbele ya Mungu. Hata ujaribu aje. Bwana Yesu asifiwe.
Hawezi, hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi expect monkey ni monkey. Monkey hawezi kuwa umbwa. Wangapi washaona monkey kibweka?
Hakuna.
Unajua Kiswahili yangu najaribu. Ngapi washaona? Monkey ni monkey ni monkey.
Mabaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mwanadamu ule katika hali ya dhambi anaweza kuwa mwenye haki kivyake, haiwezekani. The only way ni through Kristo.
Amen.
Ndipo alipokuja, si ndio? Akafa msalabani, na alipokufa alidili na dhambi. Wakristo tunaenda kumshanga Mungu ile kitu akumbuki. Mungu, najua juzi nilifanya hivi, nilifanya. Nitakwambia kitu moja, angalia msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakwambia nini? Kwa nini? Kwa sababu pale msalabani Biblia inasemaje? Alidili na dhambi, na alipofufuka akakufanya wewe mwenye haki. Kwa hivyo wacha niseme hivi, na sitaogopa kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah? Kwamba Mkristo, kwa sababu wakati mwingine unapata Wakristo wanaweza fanya dhambi hapa na pale, but kwa sababu wameamini Kristo wamefanywa wenye haki.
Amen.
Tafadhali usiogope kuja kanisani. Mimi nimedeal na watu. Mwingine akuja akaniambia, "Aki pastor, unajua tulipokuwa kazini kuna mtu akiweka pilsner kwa meza, nami nikajipata nimefagia meza kidogo." Ingekuwa kitambo ningekwambia mjinga wewe, Kristo aina gani wewe? Kanisani usikuje miezi 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niliposoma Biblia nikaanza kumwangalia katika macho ya Kristo, kwa sababu yeye alipoamini Mungu alifanywa mwenye haki. Na nilipomwangalia nikamwambia, ndugu, bado wewe ni mwenye haki.
Amen.
Na tangu siku hiyo hajarudi huko tena. Usipoelewa hiyo msingi, in fact, ikiwa tunataka kuishi juu ya dhambi, si venye watu wamefundishwa. Ukiweza tu pata ufahamu kwamba Yesu alideal na dhambi pale msalabani na alipofufuka tulifanywa wenye haki, hiyo ni nguvu ya kuishi juu ya dhambi.
Amen.
Itatufanya hata tuache kuhukumiana na kuomba maombi ambayo hazifai. Twende katika kitabu cha Hebrews. Bado na deal na msingi, hiyo tu ni msingi. Unajua sisi tuliambiwa huwezi enda kutoa pepo kama uko na dhambi. Utaslapiwa. Naye nikasikia story ya ndugu alikuwa anaenda kutoa mtu ambaye alikuwa amepagawa. Hiyo nilisikia, sijui kama ni kweli ama si kweli. Naye ule mtu alikuwa amepagawa, nikasikia pepo ikaongea. Akasema nikitoka hapa vile mnanitoa, kuna baadhi yenu nitaingia ndani. Sipende kuona vile Kristo alipatwa na uoga, kwa sababu hawajijui. Bado niko katika msingi. Aya. Hebrews chapter 10. Ni Hebrews chapter 10 ama chapter 8. Chapter 8 from verse 12.
Waibrania 8 kuanzia 12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yenu na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Hey. Sikiza, hebu ni mimi nasoma vibaya ama hebu tusome tena.
Inasemaje?
Inasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Imesemaje? Kwamba nitawasamehe dhambi zao na maovu yao sitakumbuka tena. Very clear. Mungu hakumbuki. Lakini vile tumefundishwa tumezidi kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ita Mkristo aombe, sikia vile ya kwanza ataanza. Ataanza kuambia Mungu vile hafai, sisi ni wenye dhambi, zioshe tena hata zile ambazo hatuzikumbuki. Okay. Nasema ukweli ama nasema uongo?
Sema ukweli.
Eh?
Ukweli.
Na utasikia pahali tumepatia shetani nafasi. Eh? Utufunike tena, utuoshe zaidi za zaidi. Lakini Biblia inasema aje? Kwamba hatazikumbuka. Hiyo ni msingi. Hiyo ni msingi. Unajua inakupatia hata confidence ya kusimama. Eh? Kwa sababu Mungu hakumbuki dhambi zetu. Hiyo ni good news. Hiyo ni gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati mafikiria zinakuja kwamba wewe haufai mbele za Mungu, unajikumbusha neno kwamba mimi nimesamehewa na nimefanywa mwenye haki.
Yeah.
Wakati Mungu anaponiangalia, ananiangalia ndani ya Kristo. Haleluya. Na katika Mungu akiniangalia katika Kristo, ananiona kama yule ambaye hajawahi tenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaweza sema hivyo kwa na ile uhakika? Haya, tulienda college fulani kuhubiri. Yule ambaye alikuwa na lead worship, alikuwa na lead vizuri. Nilikuwa na enjoy. Haya, sisi tukaingia wakati wa neno. Sasa mmoja wetu alikuwa anahubiri. Sijui nilibleed huko. Akaanza kuuliza, haya, nataka niulize swali sahihi. Wangapi wenu mko na hakika kwamba Yesu, sijui mbona aliuliza hivyo, akikuja sahihi nyinyi wote mtaenda? Mkono ilikuwa ni mbili. Na hizo mbili si ya hivi, ni ile. Sasa yule ambaye alikuwa na lead worship akaulizwa, imagine alikuwa na lead vizuri, akaulizwa, mbona una hiyo hakikisho? Unajua kile alisema? Alikosana na mtu asubuhi. Imagine. Alikosana na mtu asubuhi. Niyo ni lunch time. Unaona? So Wakristo hawajijui ni kwa sababu hawaelewi msingi wao. Mimi niko na ile confidence kwamba Mungu anaponiangalia, haniangalii kwa dhambi, ananiangalia ndani ya Kristo.
Yes.
Na hiyo hata nikwambie, unajua hiyo kusema kwa ukweli haitupatii nguvu ya kuendelea kutenda dhambi. Hapana, on the contrary ni nguvu ya kukataa dhambi.
Yes.
Niko na watoto wadogo. Hata wanapojikojolea, mimi kama mzazi bado nawabeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama nafikira Mungu wako anaogopa dhambi sana kwa msinishike. Mtanichafua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoelewa hivyo, basi hautakuwa na ile inaitwanga nini kwa Kiswahili? Ile ni shauku mashaka. Najifundisha Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa nini? Najua dhamira dhambi. Kuna ile, unajua kuna ile nini? Kuna ile kuwa na hofu. Hauna hofu. Tunaona watu wengi mbona kuna wakati tulikuwa tukiomba but una feel maombi yako ina breakthrough.
Kwa hapo kwa kitabu. Unajaribu ni kama maombi inagonga ukuta inarudi, inagonga ukuta. Then naanza kujiangalia kuna dhambi pahali. Mungu amekasirika sana na mimi. Ama kama ni kanisa, leo praise and worship hakuna breakthrough, maombi hakuna breakthrough. Nani katikati yenu amezimu? Watu wanaanza kujitakasa, wanajitakasa, alafu wanaomba Mungu akuje. Mungu ambaye yuko ndani yao. Mungu ambaye yuko, imagine yuko ndani yako. Ni kwa sababu hawajielewi, hawajui msingi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi sina hofu. Wakati napoomba naomba na ujasiri, kwa sababu mbele ya Mungu nimefanywa mwenye haki. Kwa hivyo nikiomba siombi kama mtu ambaye anajishuku. Siogopi kwamba Mungu anaweza sikia maombi ama asisikie. Ai bana. Unajua hii kitu, kuna wakati nilipoanza kuhubiri hii, kuna mtu akanifungulia Isaiah 59 akaniambia, hebu soma Isaiah 59. Wacha kufundisha Kristo mwongo. Mtu atufungulie Isaiah 59. Mtu atufungulie Isaiah 59.
Isaya 59 nasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Hebu ngoja kwanza, nasema kwamba mkono wake
Au kupunguka kuokoa,
huku hujapunguka kuokoa, si ndio? Alafu
sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Mwangapi ashaisomea hiyo verse? Nilikuwa naogopa wakati nilikuwa naposomwa. Nasema wow, Mungu amejificha. Leo hatusikii. So kwa hivyo sina tena ujasiri nikiomba. Mtu akaniquotia that verse. Endelea kusoma, inasemaje?
Verse 3 nasema, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Haya, mtu akanisomea hiyo, nikasema wakati tunaposoma Biblia lazima tusome in context. Ukisoma hiyo verse yote, you know Paul mwenyewe anarudi kuquote kwa hiyo chapter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo haiongelei mtu ambaye yuko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wakati unapokuwa ndani ya Kristo kwa kuamini, umefanywa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kuwa mwenye haki haitegemei na matendo yako,
Amen.
haitegemei na performance yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu unajua, si wananga Mungu ni kama ako na marking scheme yake. Anaangalia leo umefanya nini, leo nakupatia tick. Leo sister nani umescore 75%. Kwa hivyo baraka zako zitakuja. Mwingine naye leo amescore ngapi? 80%. Sivyo ndo vile Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia? Basi wewe mwenye uko ndani ya Kristo, kwa hivyo Mungu kila wakati anapokuangalia anakuangalia kama mwenye haki. Kwa hivyo kwetu hawezi kataa kusikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa tukuwe na ujasiri. Mimi nafurahianga Mungu siku hizi sana. Hata nikiomba nasikia ile utamu. Because sina hofu. At least niko free. Wakati napojaribu kukumbushwa, kumbuka ulifanya hii na hii na hii.
Bali mimi najikumbusha nini? Najikumbusha hiyo kwamba nilifanywa mwenye haki. Hiyo ni msingi. Lazima kwanza tuanzie hapo. Wakati mwingine tunatembea na Wakristo ambaye unapata wanang'ang'ana na tabia kidogo kidogo. Tutawatreat aje? Tutawafukuza ama tutatembea nao pia waelewe msingi wao?
Tutatembea.
Mimi nimeona watu ambaye wamekuwa kistruggle, lakini walipotupata ufahamu kwamba wao ni haki, wenye haki ndani ya Kristo, na walipoendelea kwa neno na kwa pia walipata nguvu ya kuwalk above vitu zingine. Nasema ukweli. But hii kuhusu kuhukumiwa kila wakati, kuhukumiwa. In fact, sikiza, Mungu hajatuita kuhubiri kuhusu dhambi. Hiyo huwezi sema popote. Najua huwezi sema. How can you say that? Unajua hivyo? Mungu hajatuita kuhubiri kuhusu dhambi. Hiyo si msingi yetu. Elekeza watu kwa Kristo. Hapo ndio pale suluhisho la dhambi. Hiyo ni msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tumesoma hapo kwa akisemaje kwamba hata kumbuka nini?
Dhambi.
Maovu. Niko na dakika ngapi before niendelee? Bado. Tuwe pamoja. Kuna wakati watu walikuwa na maswali wakisema, sasa wewe unasema hivi, Mkristo akikosea anafaa afanye nini? Nikasema wacha tufungue maandiko kwanza. Wakati tunaposoma maandiko ya Old Testament, Si kuna Old Testament na kuna New Testament, si ndio? Kwa Kiswahili tunasemaje? Agano?
Jipya.
Agano? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwamba tunaelewa kwamba sisi ni watu wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na sikiza, ukisoma Biblia, before usome Old Testament scriptures, ni vizuri kwanza uelewe msingi wako katika Agano Jipya. Ndio sasa unaposoma, unasoma in the light of the New Testament. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo bado ni msingi. Si nimesema leo tunadili na misingi yetu. Kwa sababu watu wengi watachukua tu maandiko kutoka kwa Old Testament na hawajaangalia in the light of pahali tuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka katika kitabu cha Mathayo, Yesu alichukua nini? Ile kikombe, si ndio? Na ile mkate. Na akasema nini? Wakati alipochukua kikombe akasema nini? Kwamba hili ni nini? Damu yangu ya tusome, alisemaje? Hii ni acha tusome. Nataka tusome tuone kile alisema. Iko kwa Matthew 26, I think verse.
Mathayo 26:26 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Unasikia? Sikiza, akasema hii ni nini?
Ndiyo
Ni
damu yangu imwagikayo kwa ajili.
damu yangu imwagikayo kwa ajili ya agano jipya. Niko na swali basi. Agano jipya lilianza siku gani?
Ilianza wakati gani? Yeah? Niko na swali. Ilianza wakati gani? Eh? Wakati damu ilipomwagika. Kwa hivyo sikizeni. Kwa hivyo haikuanza mpaka wakati damu ya Yesu ilimwagika. Alipoenda pale msalabani akasema imekwisha. Basi nini ilifanyika? Hapo ndio agano jipya lika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata si katika kitabu cha Matthew, Mark, Luke, John. Hapana. Ilianza wakati Yesu, kwa sababu hakuna covenant ambayo inaweza kuestablish without damu kumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So akachukua kikombe na akasema hili ni damu yangu la agano jipya, si ndio? La kufanya nini? Kwa ajili ya kwa dhambi, si ndio? Haya. So wakati tunaposoma Old Testament scriptures lazima tusome kwa umakini, kwa sababu watu wengi wanatwanga maandiko na wanasema unaona imesema kwa maandiko, lakini hawajaangalia kulingana na pali tuko. Naulizaka watu swali zingine hata zijibu. Mnasema fuata maandiko vile inaandikwa kila kitu, hata full stop zote. Okay, nasema okay, haya. Nasema hivyo. Haya, kuanzia leo wakati unapotenda dhambi, chukua ng'ombe, peleka kanisani, uchinje ili dhambi zako zisamehewe. Utasikia akisema haya, hatumaanishi hivyo. Si najua Yesu alishakufa. Okay, unaamini tu hiyo part lakini hutaki kuamini ingine. Si ndio? Of course watu watapeleka ng'ombe, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba Yesu alikuja, si ndio?
Yeah.
Kwa ajili ya dhambi zetu. But bado hata wakisema hivyo hawana hiyo funuo. Ukiangalia katika kitabu cha Leviticus, wangapi washaisoma kitabu cha Leviticus? Hey, kilikuwa kitabu ngumu sana kwangu kuelewa kwanza. Hey, ilikuwa ngumu. Wow. You get? Biblia inasema wakati mtu alipokuwa akitenda dhambi ilikuwa afanye nini? Katika kitabu cha Walawi, si ndio? Alikuwa afanye nini? Yeah? Ilikuwa anafaa atoe sadaka. Na Biblia inasema alikuwa anafaa achukue either mbuzi, kondoo, si ndio? Ama nini? Ama bull. Aipeleke wapi?
Kanisa.
Aipeleke hekalu. Na Biblia inasema kwamba saa ile hiyo kondoo itachinjwa, ni kwa sacrifice. Eh? Basi dhambi zake zitafunikwa. Yaani hata katika nini agano la ya kitambo, si ndio? Watu hawakuwa wanasamehewa kwa kulia machozi wala kuomba, walikuwa wanasamehewa kwa kuchukua sadaka. Yaani ukifanya dhambi jitayarishe. Haikuwa kulia sema Mungu, hapana. Chukua kondoo yako, enda kwa hekalu, lazima damu imwagike. I wish ningesoma. Naweza soma. Because lazima tuelewe msingi yetu. Unajua kwanza sasa, unajua hatuwezi gusia kila kitu. But at least kuna vitu important lazima tugusie, si ndio?
Yeah.
Haya, hebu enda kitabu cha Walevi. I mean, sorry, si Walevi, Walawi, poleni. Mtanisamehea, si niliwaambia. Haya, Haya, mko hapo chapter 4. Anzia verse 13. Leviticus chapter 4 verse 13.
Mambo ya Walawi 4 mstari wa 13.
Aha.
Na kama mkutano mzima wa Israeli ukifanya dhambi na jambo lenyewe likayafichamania macho ya huo mkutano, nao wamefanya mojawapo katika mambo yaliyozuiliwa na Bwana kwamba wasiyafanye, nao wamepata hatia, hapo itakapojulikana hiyo dhambi walioifanya, ndipo mkutano utatoa ng'ombe mume mchanga.
Ngoja, ngoja, ngoja. Inasema wakati inapojulikana walie. Tuseme ukweli. Ilisema walie. Ilisema walie machozi. Waanze kusema hata nguo kile walifanya kwa watoto. Inasemaje?
Atoe ng'ombe.
So haijalishi. Kwa hivyo machozi yako haingefanya usamehewe dhambi. Lazima ungetoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wengine wanaanza kudanganya watu sasa kusema hiyo sadaka ni pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema aje? Endelea.
Utatoa ng'ombe mume mchanga awe sadaka ya dhambi
Unasikia? Utatoa mume wa kike awe sadaka ya dhambi.
na kumleta mbele ya hema ya kukutania.
Okay, sikiza. Nataka tusome tu Biblia kidogo. Unajua ni vizuri tukiangalia maandiko ili hata wewe mwenyewe ukienda nyumbani unaweza jisomea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Na tafadhali nataka tufanye hivi. Wakati mtaporudi nyumbani, hizo maandiko ambazo tumeangalia mjisomee. Isikakuwe tu ni mchungaji alisema, nataka mjisomee. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie katika kitabu cha Hebrews, bado tunarudi hapo. Umeshikilia hapo? Haya, twende katika kitabu cha Hebrews. Hebrews chapter 9.
Warumi 9
Anzia from verse 17. Tuko pamoja by the way?
17 nasema, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, na kuwa halina nguvu kabisa akiwa yuhai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Unasikia? Biblia inasema hata agano ya kwanza haikuanzwa bila damu. Unasikia kile nasema? Haiku. Unajua Yesu alikuja kufanya nini? Kufulfill kile kitu maandiko ilikuwa imesema, si ndio? Kwa hivyo alikuja kufulfill the Old Testament. Wakati alipochukua lile kikombe na akasema kwamba hili ni damu yangu, si ndio? Imemwaga kwa ajili ya, alikuwa na fulfill kile ambacho huyu mwenye anasema hapa kwamba hata ile agano la kwanza haingefanywa nini? Soma hapo. Hainge?
Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu.
Endelea, endelea.
Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na ya maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyuzia kitabu chenyewe na watu wote akisema, damu hii ya agano mliloamriwa na Mungu.
Unasikia? Damu hii ni lile agano, si ndio? Mliamriwa na Mungu.
Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivyovinyunyuzia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu.
Unasikia? Katika Torati kila kitu kinasafishwa na
damu. Na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Unasikia? Sikiza. Biblia imesemaje? Pasipokuwa
kumwaga damu hakuna ondoleo.
Ondoleo la nini? Which means pasipo kumwagwa kwa damu hakuna kusamehewa dhambi. Nataka Wakristo tupate hii vizuri, kwa sababu hii ni kitu ambaye inasumbua Wakristo wengi. Pasipo mwagwa damu hakuna kusamehewa dhambi. Ambia Jirani yako asikie vizuri. Mwambie nataka asikie vizuri. Pasipo, haijasema pasipo machozi. Imesemaje? Pasipo mwagwa damu hakuna ondoleo, si ndio? Kwa Kiingereza nasema where there is no shedding of blood there is no remission. Are we together? Remission inamaanisha hakuna kuondolewa dhambi pasipo mwagwa damu. Haya, turudi katika kitabu cha Walawi. Mnanifuata vizuri?
Ndio.
Mnanifuata vizuri?
Yes.
Kama mtu anataka nimwambie ile Black Mercedes inakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, mnakumbuka hapo tulikuwa tunasoma?
Mambo ya Walawi 4 mstari wa 13. Na kama mkutano mzima wa Israeli ukifanya dhambi na jambo lenyewe likiyafichamania macho yao huo mkutano, nao wamefanya mojawapo katika mambo yaliyozuiliwa na Bwana kwamba wasiyafanye, nao wamepata hatia. Na itakapojulikana hiyo dhambi walioifanya, ndipo mkutano utatoa ng'ombe mume mchanga awe sadaka ya dhambi
Unasikia? Awe sadaka ya dhambi, eh?
na kumleta mbele ya hema ya kukutania.
Endelea.
Kisha wazee wa mkutano wataweka mikono yao kichwani mwake huyo ng'ombe mbele za Bwana. Kisha ng'ombe atachinjwa mbele za Bwana. Kisha kuhani aliyetiwa mafuta atatoa katika damu ya huyo ng'ombe na kuileta ndani ya hema ya kukutania. Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kuinyunyiza mbele za Bwana, mbele ya pazia mara saba.
Aya, before uendelee, acha nionyeshe kitu moja. Yesu alipokufa, unajua alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Yesu alipokufa akafufuka, alichukua damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda akaipresent mbele ya Mungu jinsi ilivyo semekana. Kwa sababu hapo mkuhani alikuwa anafaa afanye nini? Inasemaje? Alikuwa anafaa afanye nini?
Kisha kuhani atatia kidole chake katika hiyo damu na kuinyunyiza mbele za Bwana,
Unasikia? Kwa hivyo Yesu alipokufa akafufuka, alichukua damu yake akaipresent before, mbele ya Bwana, mbele ya Mungu. Unasikia? Yeye hakuhitaji kuchukua damu ya ng'ombe kwa sababu damu yake ilitosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alichukua damu yake akaipresent before. Are we together? Hallelujah. Sawa sawa. Jinsi tu, that's what nasema Yesu alifulfill kile ambacho ilikuandikwa. Nasikia tena nasema? Alafu endelea.
mbele ya pazia mara saba. Kisha nyingine katika hiyo damu atatia katika pembe za madhabahu iliyo mbele za Bwana, iliyoko ndani ya hema ya kukutania. Kisha damu yote ataimwaga hapo chini ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa iliyo mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha atayaondoa mafuta yake yote na ya kuteketeza juu ya madhabahu. Ndivyo atakavyomfanyia huyo ng'ombe, kama alivyomfanyia huyo ng'ombe wa sadaka ya dhambi, atamfanyia na huyu vivyo, naye kuhani atawafanyia upatanisho, nao watasamehewa.
Unasikiza? Sikia. Nao watafanya nini? After what has happened? After wametoa sadaka, ile sadaka imechinjwa, si ndio? Alafu damu imemwagwa. Only after that ndo atapata kusamehewa dhambi. Na hii walikuwa nafanya kila wakati. Kwa hivyo wakati unapotenda dhambi, jipange na sadaka yako. Wakati tunapofanya dhambi, unajipanga na sadaka yako. Lakini hizo zote hazikuwa zinatosha. Kwa hivyo Yesu alikuja kama ile sadaka ambayo ilitosha. Acha nisikudanganye, Yesu haezi mwaga damu yake kila wakati. Alimwaga mara moja. Nataka munishike. Alifanya nini?
Alimwaga mara
Alimwaga once. Na alipomwaga once, sikiza, hawezi samehewa dhambi bila damu kumwagwa. Yesu alipokuwa msalaba alimwaga damu yake. Alipokufa na akamwaga damu yake, akaenda akaipresent before Mungu. Hapo Ndio pahali ulisamehewa dhambi.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana tunaambianga watu wakati unapopokea Kristo unapokea msamaha wa dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema nini? Wakati unapokea Yesu unafanya nini? Wacha tusome maandiko zingine. Ili lazima tuangalie kitu vizuri, si ndio? Angalia katika kitabu cha Ephesians. Ephesians chapter 1, I think verse 7. Uko hapo mwenye anatusomea?
Waefeso 1 mstari wa 7.
Kidogo.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi.
Unasikia? Inasemaje? Katika
Yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
Haleluya. Tunafanya nini? Tumepata
ukombozi,
alafu
masamaha ya dhambi.
masaba kwa damu yake. Sikiza. Yesu huwa hamwagi damu yake kila wakati. Alimwaga damu yake mara moja. Kwa hivyo wewe ndani ya Kristo ulishasamehewa dhambi.
Amen.
Sikiza. Yesu alikufa 2000 years ago. Wakati alipokufa hapo ndio tulipata msamaha.
Amen.
Inamaanisha kwamba dhambi ya kitambo, ya saizi na hata ya future zimeshasamehewa.
Amen.
Kwa sababu alikufa mara moja.